Nimekaa hapa kutoka tarehe 4 mpaka wa leo sijafaulu mambo ya hiyo certificate. Nilikuwa nikishughulikia watoto 9 lakini sijapata. Sasa kile ninaomba, kitu ya kwanza naomba kuhusu pande ya walimu, kwa sababu walimu anatupunguza watoto. Watoto tunaambia watoto aende akaa nyumbani mpaka hiyo nini ipatikane. Kwa hivyo ninaomba serikali na walimu watoto warudi kwa shule, kwa sababu sio sisi ndio tunasudia watoto wakae nyumbani, ni kwa sababu hiyo certificate. Kwa hivyo tunaomba hiyo kitu itufanyiwe na mambo ya nini hiyo certificate tupate, kwa sababu sasa kama leo ni tarehe 21 nimekuja tena ninaambiwa hiyo nini hakuna, mpaka ukuje tena Jumaa, na sijui kama ni kweli, na mimi ninatoka mbali. Kwa hivyo naomba tusaidiane na hawa ndio tupate hiyo certificate.
Nimetoka Wamba mahali naitwa Ndonyo Nasipa. Nimekuja hapa niko sasa na wiki 2, tumekaa hapa hatukusaidika. Na nilikuwa na watoto wa class 8. Mpaka kwa leo hatukupata hizo certificates na siku ya kuregister zinakaribia ku expire. Na bado hatuna hata hopes, hatujaona hata dalili yoyote kupata hizo certificate. Hapa nimekaa wiki 2 nalala lodging na kutoka hapa mpaka Ndonyo Nasipa hakuna magari. Tunatumia pikipiki, unakomboa pikipiki 8,000 kutoka hapo mpaka hapa. Sasa tumekaa hapa wiki 2 na hatujaona hata dalili yoyote kupata hizo certificate.
Kwa hivyo hata sisi ni gharama ni 3,000 pikipiki kutoka hapa mpaka huko. Kwa hivyo sasa analipa lodging kutoka siku 3 mpaka hatujapata chochote, bado wanakaa tu. Na sisi watu wengi anatoka huko, kuna watu wengine anatoka Barsaloi, kama huko mzee mwingine hapa, tunatoka huko tunakutana tu njiani, tunakuja Jumatatu hapa, yani hatujapata chochote mpaka saa hii.
Serikali.
Tunasema yeah.
Serikali. Serikali isaidieje?
Yeah, kwa hivyo sasa serikali tunaomba saidia sisi, sababu unasikia hii mashine ni moja tu. Kwa hivyo nataka tusaidie sisi, tupee ingine, weka tu mahali mbalimbali hata Barsaloi.